Kila jeraha lina kisa na mkasa. Kila kovu lina historia na usaha wake. Ni wapi mvua ilianza kutupigia? Kwa sasa makanisa yanaangaziwa sana baada ya visa vya huku na kule. Nchi ya Rwanda, rais wake Paul Kagame alifunga makanisa kadhaa. Akatoa amri ya kuwepo kwa shahada ndipo mtu afuzu kuwa mhubiri au kuongoza kanisa. Hapa Kenya, sarakasi zinazidi kukolea katika makanisa yetu. Hiyo sheria haipo. Watu wanaojiita wachungaji na wahubiri wamekuwa na misimamo yao tofauti kwa misingi ya imani yao. Hakuna anayefuatilia shughuli zao wala kukagua mapato yao. Kila mmoja wao ana ajenda yake tofauti. Watu wanatoka sehemu mbalimbali kutafuta suluhu ya matatizo yao. Hawatafuti Mungu, wanatafuta wachungaji. Eti tukienda kwa mchungaji fulani basi tutapata suluhu. Hali hii imechangia sarakasi za unabii, miujiza, mavazi na sare za kila aina makanisani. Kila mchungaji anataka kuwa na kanisa kubwa lenye waumini wengi, magari, familia yake iishi maisha ya kifahari, watoto wake wasome katika shule nzuri kwa kutegemea mifuko ya waumini ambao wanapambana kulisha familia zao. Makanisa yanapambwa utadhani disco. Ingia ujionee taa za kuzunguka, mapazia ya kumemetuka, viyoyozi na feni, mimbari za kuvutia, madhabahu za vidatu, meza na viti vya dhahabu vya mchungaji na mkewe, mitambo ya miziki ya juu, waimbaji wenye mavazi ya inati, runinga na viwambo vya kupeperushia mahubiri mubashara, walinzi wenye suti nyeusi za kuwalinda wachungaji wakiwa na vijiredio vyao vya usalama, makasha makubwa ya sadaka, nambari za simu za kupeperushia sadaka na matoleo mengine mengi ya kubuni, sanamu na michongo ya aina mbalimbali. Eti maji, vitambaa, mishumaa, bahasha za mafungu mbalimbali pamoja na mengine mengi ni mojawapo wa vitu vya kutumika kanisani sana. Mtu anatoka kanisani amebeba maji, mafuta, chumvi, kalenda, picha ya mchungaji, mshumaa, utadhani ametoka kwa mganga wa kienyeji. Hatuna tofauti na hirizi za wachawi. Ajenda sio kumtangaza Kristo bali ni kujitajirisha. Wakishapata hela, wanaanza kukopesha watu ili kupata riba, yani faida kupitia sako zao. Wanafungua shule, hospitali na miradi mbalimbali. Sio kwa kusudi la kusaidia wasiojiweza, la hasha, kwa kusudi la kujitajirisha wao kwa wao. Hata hivyo, hata kama ni kufungua hivi vitu, je, makanisa yanafaa kufanya biashara? Yaani kanisa la kisasa eti wachungaji wanatumia Biblia, kitabu kitakatifu, kuendesha ibada zao, ila kila mmoja wao anatafsiri Biblia kwa utofauti wake mwenyewe. Utasikia Mkenya anasema eti mhubiri fulani ana nguvu kuliko wengine. Utakuta mtu anatafuta matibabu kanisani badala ya hospitalini. Utamkuta mwingine anatafuta kazi kanisani badala ya serikalini au katika mashirika na kampuni. Najua imani ni kitu binafsi, ila bila sheria za kudhibiti mwanadamu lazima kitumbua huingia mchanga. Ni wakati serikali ichukue jukumu la kuhakikisha kuwa sehemu za ibada zinatoa mafunzo halali na mazuri kwa waumini. Biblia ililetwa na mtu mweupe, akatufunza elimu ya kizungu ili tuisome na kuielewa. Sasa basi, ni vyema tuipitie hiyo elimu ya mzungu ili tuisome na kuielewa Biblia kabla ya kuitumia. La sivyo, sote tutajikuta Shakahola, msitu wa mauti. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.